Itakuwa ni siku ya furaha, itakuwa ni siku ambayo Mwokozi atatufuta machozi yetu. Tutaimba na kumshangilia Mwokozi pale mawinguni, tukiila kalamu yake takatifu aliyotuahidi wakati anaenda mbinguni. Hata usiogope. Neno la Mungu katika Yeremia 29 mstari wa 11. Bwana anamwambia Yeremia, nayajua mawazo ninayowazia ninyi si mawazo mabaya, bali mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Si mawazo mabaya, bali mawazo ya amani. Nami asubuhi ya leo natangaza mawazo ya amani kwa kila anayesikia, akiwa Tanzania, akiwa Afrika na duniani kwa ujumla. Wala usiseme kwa sababu niko Afrika, bara ambalo linadharauliwa liko chini. Asubuhi ya leo nimekuja kutangaza nyakati mpya za Bwana. Nataka nikwambie Tanzania kumepambazuka, nikwambie Afrika kumepambazuka. Bwana anataka kuifanya Afrika kuwa risasi ya mwisho itakayoisaidia dunia kipindi cha machafuko mengi. Utakumbuka wakati Herodi anamtafuta Yesu ili apate kumuua, Bwana akamwambia Yusufu, mchukue mtoto, mchukue na mke wako, mwende Afrika, mwende Misri ambayo ni Afrika. Pigo la Mungu la kugeuza maji ya mito, maji ya maziwa, maji ya bahari kuwa damu lilifanyika Misri ambayo ni Afrika. Pigo la kuwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, wa viumbe vyote, wa wanyama, wa ndege, hata na wanadamu wa nchi ya Misri lilifanyika Misri ambayo ni Afrika. Mapigo 10 ambayo Mungu alimpiga Farao yalitokea Afrika, na mwanadamu ambaye alipewa kazi kubwa ambayo haijawahi kupewa mwanadamu mwingine yoyote, kazi kubwa ya kuwatoa wana wa Israeli nchi ya utumwa na kuwapeleka nchi ya Kanaani aliyopewa Musa. Lakini pia Musa ndio mwanadamu pekee ambaye alionana na Mungu ana kwa ana, uso kwa uso, na Mungu mwenyewe alituambia kwamba nitanena nanyi katika ndoto, lakini mtumishi wangu Musa yeye nitanena naye ana kwa ana, na uso wangu ataniona, kwa maana huyu.